Ruto. Tulikuwa tunafungua shule and serikali DJ Ian sijui nini nakusumbua hapo nyuma. Kwani unacheza na nyoka? Anyway, so this is what happened, DJ Ian.
Nyoka.
So CS Machogu, who is the CS for or cabinet secretary for education, akaamka saa 7 na dakika 20 Akasema shule hazifunguliwi lini?
Education. Akaamua.
Kesho yake. Watu wakarudi home. Alright? Then the president came and said the schools will not be open until further notice. Sisi ni watoto wa siku za Moi. Siku za Moi, and I'm sure Kevo anaweza attest, Nameless will be coming in at attest. Siku za Moi tukisikia further notice, that is almost a whole term imefungwa. Further notice until father, you know, the word father, father is Ni father.
Father. Ni far.
Ati wewe unaenda wapi? Where is your home? My home is father. Ati dem yako anakuja saa ngapi? Time yake ya kukuja ni father. So father in our minds, mtu wote wa 844, father ni mbali, ni mbali sana. It is a stretched time.
So unataka kusema hii ni mother notice.
Now, this was not even mother. This was a last born notice. I'm telling you, because after 1 week, the president comes and says, you know what, guys? So guys are going back to school on Monday. And the question in Kenya's mind has been, hii father, sungetuambia tu, the schools will not open until a week after this. Not further notice. So, kuna mtu mmoja ambaye she was emotional, she didn't know how to take in the information that further notice has actually arrived. Unajua kumbe further notice inaweza arrive. Unajua landlord anaweza kuambia haturudishi stima until further notice. Hatukufungulii maji yako until further notice. Hatuta paint nyumba yako until further notice. Kumbe further notice in one week. So kuna mtu alilia kwa gari ya mama yake. Ati kwa nini shule zinafunguliwa na president alisema until further notice. So this is a video first of all before we get to the main story. So play for me the video, Kevo.
Nduta is very sad. Talk to her.
Hello. Ruto amesema tunarudi shule.
Ongea vizuri, ongea vizuri. Ati?
Ruto amesema tunarudi shule.
Ah. Ngoja apige tena. Nduta is very sad. Talk to her.
Hello. Ruto amesema tunarudi shule.
Ongea vizuri, ongea vizuri. Ati?
Ruto amesema tunarudi shule.
Ah.
Shida ya CBC because CBC waulia wakikuwa na emotions. Sisi Ian time yetu ilikuwa yeah, unadanganya, hakuna kitu mbaya kama hiyo time kudanganya uende shule wewe ni mgonjwa na mama yako ni nurse. Apparently for some weird reason all our mothers were nurses when we were growing up. Sikuwa understand kwa nini, actually this is so traumatic. I didn't understand how all African moms were all nurses. Especially wakati unasema mimi ni mgonjwa siwezi enda shule. So first of all unapatiwa dawa, dawa liko ready. So you cannot lie that you cannot go to school. Huwezi danganya ati shule yenyewe imebebwa na maji because clearly you are neighbors to the school. Number four, to make it worse, imagine wakati mama yako ni class teacher wako. Mimi sijui kama uliwahi kwa hiyo situation. When your mother is actually your English teacher in primary. Alafu shida moja ilikuwa, unfortunately, if your mom is your class teacher or your teacher at any point, unachapwa viboko mingi kushinda kila mtu and because ana set example. Ama mama yako anakuja kusoma list ya watu wamefukuzwa school fees na wewe uko among them. Na ni mama yako anakutaja. Ian. Hapo ya kama kuja pita wende huko. But the worst thing was, especially in high school, DJ Ian, is when wewe unajua vizuri umesikia rumors. Wase wanafukuzwa on Friday kuendea fee. Na unajua vizuri budako hajalipa hii fee. So you are among those guys ambao wanafanya wanaenda home juu ya fee. Then wanasoma unasikia, hey, David Kimani, Ian Wambogo, sijui nani. Wanasema and now Sunday Bush, don't go home. Baba yako ashatupigia. Baba yangu amewapigia kwa nini?